Tabasamu la usoni huziba majibu ya moyoni. Fungato la siri ya moyoni utanabaisha hata kwa sura yenye simanzi. Na chozi lidondokalo kwa mwenye hatia huwa sumu kwa moyo wenye kuungama kwa dhambi hii. Wapi tumaini kwa yule angaikae kutafuta maisha aendako? Kumbuka siku zote mkia hautikisi ng'ombe, lakini ng'ombe hutikisa mkia. Unajua ndege anapokuwa hai hupenda sana kula wadudu, lakini amini kwamba anapokufa wadudu mla yeye. Ndugu yangu, duniani hamna pombe yenye kilevi kingi kama pesa. Naomba ujue hili, mlevi wa pesa hashauriwi na fukara. Ujinga wenye faida ni bora zaidi kuliko ujanja wenye hasara, na kubishia ukweli ni ugonjwa wa kisaikolojia. Sio kwamba kila kijana unayemwona ukadhani hana ushauri. Inawezekana ukawa mkubwa kiumri, lakini mtoto kiakili. Uchumba uliovunjika ni bora zaidi kuliko ndoa iliyokosa furaha na amani. Katika maisha usikubali kufundwa na kungwi iliyoachika, na ukiolewa na mchekeshaji haitakufanya uwe na furaha ya kudumu. Kuna faida gani ya uzuri kama itakosekana tabia njema? Na si kila mzee ana busara, sababu kuna wajinga pia wamezeeka. Usipowajibika kama mke, basi jua kuna mke mwenzio, na asiyesikia la mumewe hupata mengineyo. Ukimwona fukara anakula kuku na sio sikukuu, basi mambo mawili, kama siyo yeye basi kuku mgonjwa. Ushujaa wa meno upo kwenye ufizi. Ukibeba mimba ya chuki kamwe hautazaa upendo. Duniani mambo yanabadilika, mwanangu, ishi na watu, manake maisha ni watu. Katika maisha mtu anaweza kukosea njia, lakini yoyote unayekutana naye njiani basi atakuelekeza pa kupita. Ukikosea kuoa ni mtihani, tumwombe Mungu atuepushe na mtihani huo, kwa sababu ukioa mke asiyekuwa bora ni majanga. Mwanangu, dunia ni chumba cha mtihani, atakayefanya vizuri ndiye atakayefaulu. Na ukimwona mzee na ujua alikuwa kijana kama sisi, yule mgonjwa naye alikuwa na afya kama sisi, na halikadhalika hata maiti alikuwa hai kama sisi. Dunia njia, kila mwanadamu anatakiwa apite. Kumbukeni njia hili ili upite na ufike unakotaka inahitaji imani iliyokomaa. Lisilosemwa liishi, inabidi lisemwe ndipo liishe. Makosa yapo kwa ajili ya binadamu, matatizo yapo kwa ajili ya binadamu. Matatizo hayajaumbiwa wanyama. Wanyama wako kule porini wanastarehe tu. Kiboko ya macho giza, macho hodari wake wote kwa sababu ya mwanga. Light and Life Radio, Uhondo 107.3, Uhondo Light and Life Radio. Mimi naitwa Silvester Kisia. Kumbuka kusoma Biblia kila kunakokucha, manake wakati unasoma Biblia unamkaribia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu itakuwa ni rahisi kwake kuweza kujibu maombi yako. Kijito cha Utakaso na Light and Life Radio.